Kilisha maoni ya crowd, siongei na wafanyikazi, naongea na mwenye crown. Kuliendaje zile kesi za fraud za mziki, ama zilipotelea kazi zile law za mshipi? Hao mabigi watafanya ikae nikai mziki hailipi vipi? Ama au tukumbuka tu siku za campaign, promise rana experience.
Anaitwa Gitonga Siepna Sounds. Kitu moja huu ni bamba na Gitonga aproducingi zile track same na maproducer wa Kenya, but track zake zinakuanga na flavor na touch fulani ya Kenya. Ukisikia track zote huu jamaa amefanyia Kitu Sewer, utasikia tu ni track tu tofauti, ni kama track za future, si future ule msanii, but track za future, yani maisha ya mbele. Huyu msee production yake ni moto. Endeni msikie hizo ngoma ameproducia Kitu Sewer, mtakuja mniambie. Na hii ndo kitu muambia upcoming artist. Sometimes usikimbilie ule producer anajulikana juu ameproducia msanii fulani mkubwa. Mi nimeona wasanii wakifanyiwa madharau na maproducer. Juu msanii unakimbilia huyo producer because ai, huyu producer ameproducia nani. Ukifika huko huyo producer atakutreat kama client. Nawaambianga anytime unaenda kwa producer mkubwa ule anajulikana, make sure ni mtu anakupeleka, na huyo mtu anakupeleka, huyo producer anamheshimu. So kama huyu mtu anakupeleka, inamaanisha huyu mtu ako sure unaweza deliver. If utajipeleka, utatreatiwa kama client, na hivyo ndo uta lose hope kwa mziki. Sometimes tafuta maproducer wengine. Angalieni kama ile ngoma ya Lil Nas X inaitwa Old Town Road, kitu kama hiyo, iliproduciwa tu na producer mwingine tu upcoming, lakini mixing and mastering ilifanywa sasa na maproducer wengine wa kiPDG. Ndio maana hiyo ngoma inakuanga na uzito. So huyo producer wako kama anaweza produce fiti, mwambie akufanyie sound. Alafu sasa wewe utafute huyu producer mwingine ule anajua kitu anafanya vizuri, akufanyie mixing and mastering, ngoma yako isound kiPDG na ikue na uzito. Lakini ukiangukia producer kama Siepna, Gitonga, umeangukia production safi. Ni sad sana. Mi nawaambia kuna maproducer wengi sana hii Kenya na ni maproducer wa kiki. Kama ule producer Mkamba ule anakuanga na Madrid, siwezi mpimanisha na Gitonga. Naona Gitonga amemshinda na mbali because ukisikia track zote Gitonga amefanya ni musical. Unajua kuna maproducer tu wa kushikanisha hapo vitu, lakini ngoma zao haziko musical. Producer Mkamba si mnamjua? Ule alikuwa amefanya zile mariddim. Niliwaambia hakuna producer yoyote Kenya aliingilia zile vitu za rhythm ako na akili. Na hata mkiangalia wale maproducer waliingilia hizo vitu za rhythm, when was the last time wali produce hit hata moja hii Kenya? Ni maproducer wa kufuata clout. Mi nawaambia tu for free, ni maproducer wale wanatakanga kushine kushinda msanii. Ndo maana naambia Sean MMG, uko na talent kijana, si noma hivyo sana, lakini uko na ka talent, unajisukumaga vizuri, lakini Sean hautaitoka kama unashindanga na huo producer Mkamba ako na dread. Hiyo nakuambia tu for free, young man.
Ile bidii naonaga unaweka kwa mziki yako, tafuta tu producer mwingine. Nanipata, niliwaambia as an artist, jua kuchagua producer nani tunaendana naye. Usiwork na producer because anajulikana. Angalieni Metro. Metro aliletwa na nani? Nawaambia tu, Metro aliletwa na nani? Alikuanga producer ajulikani, lakini aliwork na wasanii wana understand style yake, na aliwork na wasanii anawa understand. Hiyo ndo kitu ilifanya Metro Boomin atoke. Chemistry. Kuna wasanii wengi niliwaambia majuu hawaworkingi na maproducer fulani because hawana chemistry. Hiyo mambo ya ati oh, huyu jamaa ndo aliproduce ya nani, wacha niende ni work na yeye, wachaneni nayo kabisa. Ndo maana niliambia Shani Abito, unaweza imba lakini wewe na Vic West hamna chemistry. As an artist ni poa kuchagua producer na kujua producer mgani mnaweza enda mbali na yeye. Mi nimeona wasanii wakilia kwa booth juu ya producer because kama producer abelieve kwa artist ni ngumu sana huyo artist atoke. Mtu wa kwanza anafaa kukuaminia ni producer because yeye ndo anakurecord, yeye ndo anakalia project yako. Producer hufanya kazi mob. Producer anasikianga ngoma yako mara 1000 akifanya mixing. Producer anasikia ngoma imeanza imeisha, kuna kitu tu inamkula kichwa hadi aipate. Sijui kama mnaniget, ameisikia anafinya space, ana stop tena tena, amesikia tena na tena. So kama producer believe in you, we msanii hautaitoka. Producer umeenda umemlipa, anakutreat kama client, hata kufanyia mixing na roho moja, atachukua hiyo ngoma yako airushe kwa mastering rack, hata change vitu, atakuwa anafanya hiyo kazi haraka haraka because ako na deadline. Sijui kama mnaniget. Mi naona wasanii wengi wanalambanga tu maproducer because huo producer anajulikana, lakini career zao haziendi mahali. Mi nataka Siepna Sounds, Mr. Gitonga atufanyie vitu hapa Kenya hizo hizo unique amekuwa akifanya, because unapata maproducer wengi upcoming wanatakanga kufanya vitu kama producer mwingine. Ukisikia production ya Siepna anakuanga tu world yake, na hivyo ndio industry na grow. Sijaiona Gitonga akiingia kwa maclout, sijaiona akichase kiki za ufedule ufedule, anakuaga tu kwa lane yake. Producer mwingine pia anakuanga kwa lane yake ni Provoke. Mi nawaambia tu hizi vitu for free. Hawafuatagi kiki, hawatakagi kuproduce kama nani. Au maproducer nawatajia ni wale vile Arbantone ilitokea, hawakuenda na hiyo trend ya Arbantone. Ule producer wa Marasta, ule Mkamba, si alifanya Arbantone? Huyo producer nini anaitwanga Mosif the Donut. Huyu jamaa hey, yawa tuko na maproducer wa ufala. Mosif the Donut hadi alisema ati mashow za Arbantone zisifanyike. Hivyo ndo Mosif the Donut alisema ati yeye ndo ana own Arbantone. Mimi nikashangaa, Mosif the Donut, nani anakupatia guts za kuongea vitu kama hizo? Arbantone ni kitu haiexist, ni track za watu. But mi unajua mi naongeaga tu, anasema kitu moja, aliye na masikio asikie.
As an artist ni best kukaa hivi kuanalyze style yako na ujiulize ni producer mgani naweza work na yeye vipoa. Na make sure ukienda kwa producer anakurespect. Niliwaambia the other day, maproducer wanapenda mziki mbaya sana. Ni ngumu sana kuwa producer na upendi mziki. So kama producer hapendi mziki yako, toka. Unanipata? Kama producer hapendi vile unaimba, toka, because producer anafaa kupenda vile unaimba ndo apende do yako. Lazima do ikue because unataka producer lipe stima na nini. Lazima do ikue. Lakini kitu ya first inafaa kuwa love. Ni same na relationship. Kwa relationship lazima do ikue. Kwa hii life tunaishi sahi because kuna bills. Lakini before hizi do lazima kukuwe na love because do hukosa. So producer kama hana love na craft yako, achana na yeye. Usiende kwa producer anakuhandle kama client. Mi nataka muende msikie track Siepna Sounds ametengeneza. Mtasikia unique vibaya sana, afuati crowd, anajua art yake, anajua zone yake, afuati crowd. Very, very important. Na mi nawaambia maproducer wako wengi hii Kenya. Ngoma mingi sana majuu zinaproduciwanga na maproducer wale hata mjui. Lazima uende ugoogle ujiulize hii ngoma imeproduciwa na nani, utaona huyu ndo alifanya hii production, huyu akafanya mixing and mastering. Lakini nasema hizi vitu kusaidia tu wasanii. Make sure producer ana believe in you, because kama producer believe in you bro, una waste time hapo. Utaacha hata mziki because atakuproducia vitu zingine fogodhe mbaya sana. Unanipata? Atakuproducia vitu fogodhe, fogodhe. Mnajua fogodhe? Ni kama ile story ya Kanye West vile alisikia Timbaland. Hiyo story niko sure kila mtu anaijua. Aliproduce ngoma fulani, I think ya Justin Timberlake. Kanye West akajaribu kuproduce hiyo track lakini haikuwa inagonga. Kanye West alitembea kwa maproducer wengi wamweke the right kick, ikashindikana. Till the day akaenda kwa Timbaland. Na niget, akaambia Timbaland, "Niekee hii kick." Na Timbaland akamwambia, "Hakuna mtu mwingine angekuwekea kama si mimi." Na Timbaland aliweka na minutes kidogo sana. Kila msanii ako na tu producer wake, ule akiwork na yeye career yake itasonga. Labda ni huyo producer mkubwa, lakini kama ni huyo producer mkubwa unafikiria ule unamuonaga, lazima mkuwe na chemistry na yeye. Bila chemistry haiwezi work, ndugu. Mziki ni spiritual na mziki ni powerful. Sijui kama mnaniget. Mziki ni spiritual na mziki ni powerful. Kama spirit zenyu hazialign pamoja, hakuna kitu mtadu. Mtakuwa mnashinda tu kwa hiyo studio na mziki haisongi. Hizi ni vitu tu nawaambia for free. Mtakuwa mnakesha hapo mnafanya juu chini, lakini haihappen. Si ati huyo producer si mnoma, ni chemistry na spirit zenyu hazialign pamoja, ama interest zenyu ni different. Producer anafikiria do, wewe unafikiria mziki. Producer anafaa kuwa anafikiria mziki na wewe unafikiria mziki. Angalieni wasanii wote wale wametoka hata hii Kenya, wale mnawajua, local artist, walipata producer, spirit zao zina align pamoja. Kuchagua producer ni important sana kwa career yako as an artist. Usiwahi sahau hiyo. Ulale, uamke, uruke, usiwahi sahau hiyo. Ukishaandika hivi ngoma, Jua the next thing ni producer mgani. Siku moja ndawapigia story ya huyo msanii. Naonaga hata sahi bado tu anateseka because ya kutaka ubeste na producer. Na producer hataki ubeste. Unanipata? Producer, yani haufai kulamba producer. Hiyo ndo kitu najaribu kuwa show. Mnafaa kuwa na same goal. Si ati unamworship. Zii. Because anakuneed na wewe unamneed. Sijui kama mna get point yangu. Lakini hiyo ati oh, ya unamlamba, unamworship. Producer atakuangalia tu kama ka upcoming every day. Atakuwa na track kali, atatumia ule msee mwingine. Na same unafaa kuwa na producer na kucorrect. Hapo bro hujaimba vipoa. Sasa ukiwa na producer ajui mziki, utaenda wapi? Ndo nawaambia ni situation ya Sean na Mosif the Donut. Mosif anajua production, lakini yeye na Sean, Sean anakuanga tu hivi, anaenda in circles. Hakuna pale mziki ya huyu kijana huenda. Na kitu mimi upende huyo kijana ni bidii. Huyo kijana hukuanga na bidii mbaya. Hiyo nawaambia for free. Ile bidii huyo kijana anakuanga nayo ni massive, anapushigi. Lakini shida ni anapush na the wrong people. Sijui kama mnapata point yangu. Akona bidii, anapush, but anapush na the wrong people. But mi nasema tu yangu ni macho at the end of the day.